Leo mtendaji mmoja wa kijiji akichukua rushwa akawanyanyasa watu, anaifanya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ionekane haitendi haki. Ni kwa uzembe wa mtu mmoja, lakini serikali yote inachafuka.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Leo mwenyekiti huyu atakaa hapa kutuhoji, mmetekelezaje ilani ya Chama cha Mapinduzi inayoelekeza migogoro imalizike, inayoelekeza kero kubwa na sugu za wananchi zitatuliwe, tutajibu nini? Sasa kwa mantiki hiyo nimeelekeza kila mmoja aliyepewa dhamana aidha ya kuwajibika kama mtendaji, kama kiongozi kwenye nafasi yake ndani ya wilaya ya Kiteto atimize wajibu wake. Jamani, hivi na haka kasuti mnataka nitumbuliwe kesho? Eti bana, wangapi wanataka nitumbuliwe? Sasa iko hivi, sitaki kutumbuliwa. Ili nisitumbuliwe ni lazima nisimamie misingi. Kiongozi kuwajibika, anaweza akafanya kazi kosa mwenyekiti wa kijiji DC akatumbuliwa. Mnaelewa hilo? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kusimamia walio chini yake. Sasa kabla sijawajibishwa mimi na aliyenileta kutimiza lengo lake, ni lazima nidili na wale ambao wanatuondoa kwenye mstari katika kutimiza wajibu wetu. Hapo vipi? Somo linaeleweka? Makofi mpaka niombe. Sasa nawachemsha, mmechoka? Tuendelee. Nina mambo mengi ya kuzungumza, lakini nikiwatizama mna kero za kusema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa fedha, tumepokea juzi milioni 305, sio? Milioni 305, lakini tumepokea bilioni 1.6 hivi karibuni kwa ajili ya miradi kwenye sekta ya afya, miradi kwenye sekta ya elimu. Tunajitahidi na nimetoa maelekezo kwamba miradi yote inayotolewa fedha ikamilike kwa wakati, lakini thamani ya fedha ionekane. Lengo ni nini? Hatujengi madarasa kwa ajili ya miti, kwa ajili ya mawe, ni kwa ajili ya watoto wetu wa Kiteto. Sasa unaposhuhudia madarasa yanajengwa hapo Kiteto, umepokea fedha, tunajenga madarasa matano. Na juzi nimeahidi mifuko, nimeahidi trip sita za mchanga, sio? Tukitoka hapo nifuate nilipe ahadi yangu niliyoitoa. Lakini lengo ni nini? Lengo ni nini? Lengo ni kugusa maisha ya watu kwenye sekta hiyo ya elimu. Lakini leo naambiwa Paltimbo yenyewe tu watoto 161 hawajaripoti shuleni. Sasa nimeelekeza viongozi, mkuu wa idara huko hapa, bahati nzuri, muende field mkawasake watoto hao. Tusianze kusubiria miezi mitatu ya kisheria ipite wafutwe shule. Sio malengo ya serikali. Malengo ya serikali ni kuwatafuta na kuwajenga wakuu wa wilaya wa kesho. Tuwajenge wakina Dr. Samia Suluhu Hassan wa kesho. Tuwajenge watendaji wa kata wa kesho. Tuwapate madaktari wa kesho. Tuwapate wataalamu wa kuja kusuluhisha migogoro wa kesho. Hawatoki hewani, hawanyeshi kama mvua, wanatengenezwa. Ndio maana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatengeneza miundombinu rafiki. Sasa mnataka kuwafuata watoto nyumbani huko kuja kusoma. Dr. Samia Suluhu hajawafuata huko wakati tuko hapa. Sasa mnapiga makofi, watoto ni wa kwenu na wazazi wengine mko hapa. Nimemwelekeza OCD pia na timu yake na wataalamu wetu, wazazi wote ambao watoto wao wote hawajaripoti shuleni wakamatwe. Wakamatwe. Haiwezekani, kwa sababu mtoto kutopelekwa shuleni unaminya haki ya msingi ya mtoto huyu. Ya mtoto huyu. Nimeenda kule poli namba 1, siku moja nimesimama, nakuta watoto wadogo wamepelekwa mashambani. Hilo mpaka mkuu wa wilaya kalifuatilie. Mtendaji wa kijiji huko hapo, mtendaji wa kata huko hapo, kazi yako ni nini? Afisa tarafa huko hapo, kazi yako ni nini? Mkuu wa wilaya akaanza kusaki watoto hao. Natoa nafasi ya mwisho kwenye kusaka wanafunzi. Hii wiki inayoanza watoto wasakwe wote. Mmeniandikia orodha kwamba watoto wako nyumbani. Fulani ni fulani yuko nyumbani, fulani fulani yuko nyumbani. Kama yuko nyumbani, kwa nini asifuate nyumbani? Watoto waende shuleni. Mtaanza kuondosha imani ya serikali kuleta miradi hapa, lakini serikali haiwezi kuchoka kwa sababu inaletea watu wake. Ni lazima tutende heshima kwa miradi mikubwa tunayoipata katika wilaya hii. Kila diwani aliyesimama hapa amempongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa nipeleke ujumbe gani kwa Mheshimiwa Rais? Kwamba unatuletea miradi watu hawataki? Hapana. Tunampongeza na ndio maana tunasimamia hili na ndio maana ametuleta. Miradi isipokamilika, wa kwanza kushikwa shati ni anayezungumza hapa, mkuu wa wilaya, na mimi siko tayari kwa hilo. Yeyote aliyepewa dhamana ya kutimiza wajibu wake hatimize wajibu wake kikamilifu. Na kwenye hili mmenipigia makofi, sasa hivi mmenuna, nitawakamata ambao watoto wenu hawajaenda shuleni. Taarifa hizo zifike. Hatuwezi kuwa tunasema kila siku watoto waende shuleni, waende shuleni.
Ni lazima watoto waende shuleni. Tumeanza ujenzi wa madarasa kwa ajili ya watoto hao, itusaidie kujenga hoja kubwa ya fedha zaidi kwa ajili ya kusaidia. Ninajua Palitimbo kunahitajika mabweni, ninalielewa hilo, lakini kupahitajika mabweni sio swala la watoto kutokwenda shuleni. Sasa hili, mheshimiwa diwani huko hapa, hebu njoo nihakikishie hapa mbele ya wananchi.